Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizokusanya wakati huu kwanza ni kwamba Hizbullah yawasha moto mji wa Tel Aviv, mji mkuu wa taifa la Kizayuni, kwa kuutandika kwa makombora zaidi ya 250. Wazayuni wamekiri kushindwa vita na makundi ya Kiislamu, na vile vile tunayo taarifa kuwa Wazayuni wamekithirisha kumwaga damu za watoto wa Gaza. Kila nusu saa mtoto mmoja anakufa akiwa shahidi kutokana na ukatili wa Mazayuni. Licha ya uungaji mkono wa pande zote wa ikulu ya White House kwa Tel Aviv, utawala wa Kizayuni hauna uwezo wa kukabiliana na makundi ya mukawama ya Falastini na Hizbullah ya Lebanon katika vita vinavyoendelea. Huku vita vikiendelea huko ukanda wa Gaza na operesheni ya Hizbullah nchini Lebanon kusababisha uharibifu mkubwa wa kijeshi, vituo vya usalama vya kijasusi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu huko Israeli, wakuu wa utawala wa Kizayuni, makamanda wa jeshi wa utawala huo wanakiri kushindwa kwa kukabiliana na hali hiyo pamoja na makundi ya mukawama. Gazeti la Kizayuni la Haaretz iliwanukuu maafisa wa zamani wa Israeli limeripoti kuwa Benjamin Netanyahu, ambaye hakuwa akitambua mipaka yoyote, ameingiwa na hofu kubwa ya sasa anauelekeza utawala wa Israeli kwenye shimo la kuzimu. Likinukuu vyanzo vya habari, limeandika kwamba Netanyahu amevuruga makubaliano ya kubadilishana mateka na Hamasi mara tatu katika miezi michache iliyopita. Katika kujibu kashfa ya kiusalama ya taarifa zilizovujishwa kutoka ofisini kwake, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni amesema kuvuja kwa taarifa hizi ni tishio kubwa kwa usalama wa Israeli. Mgogoro wa usalama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli umekuwa ukichukua mwelekeo mpya siku hadi siku, na sasa watu wanamzunguka Netanyahu na wanachama wa ofisi yake wameshutumiwa kwa kuvujisha taarifa za siri. Mbali ya kushindwa mfululizo jeshi la Kizayuni na makundi ya mukawama, kufichuliwa taarifa za siri kutoka ofisi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni imekuwa kashfa nyingine kwa Netanyahu ambaye anakabiliwa na shutuma kali kutoka kwa vyama vya upinzani vya utawala huo. Mbali na kashfa ya usalama wa Netanyahu na katika upande wa vita hususan dhidi ya Hizbullah ya Lebanon, jeshi la utawala wa Kizayuni halina uwezo wa kukabiliana na mukawama wa Lebanon. Hizbullah ya Lebanon inaendelea kufanya operesheni zake kwa mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali, huku Wazayuni wakikiri kutokuwa na uwezo wa kupambana nayo. Mukawama wa Kiislamu wa Lebanon umetangaza kuwa mapema Jumamosi tarehe 23 Novemba kulifanyika operesheni 34 za kijeshi dhidi ya utawala wa Kizayuni, operesheni ambazo zilijumuisha juhudi za vikosi vya mukawama za kuzuia kusonga mbele jeshi la Kizayuni na kushambulia vikosi hivyo katika maeneo ya mpaka wa Lebanon na ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo haramu wa Israel. Hii ni katika hali ambayo Jenerali Michael Erik Kurilla, kamanda wa kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM, alikutana mjini Tel Aviv na Herzi Halevi, mkuu wa jeshi la utawala wa Kizayuni, ambapo wawili hao walifanya tathmini ya pamoja ya hali ya usalama kaskazini mwa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel, ambayo lengo lake kuu lilikuwa kujadili na kutathmini masuala ya kimkakati ya usalama hasa kuhusiana na Lebanon. Matukio ya eneo katika siku za hivi karibuni yamefichua kuwa utawala wa Kizayuni umekuwa hatarini mno kutokana na kupanuka wa vita, ambapo vikosi vya mukawama vimelenga kwa urahisi vituo nyeti vya kijeshi na kiusalama na kijasusi vya utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo pandikizi. Mbinu ya uendeshaji vita ya Hizbullah nchini Lebanon imeweka wazi mgogoro wa kiusalama wa Tel Aviv, ambapo kuendeleza vita kumedhihirisha wazi udhaifu wa utawala huo na kuwafanya makamanda wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni kutoa onyo kali kuhusu matokeo ya kuendelea kwa vita na taathira zake mbaya katika siku zijazo. Mgogoro wa usalama wa Tel Aviv hii leo ni matokeo ya vita vinavyoendelea huko ukanda wa Gaza na Lebanon. Netanyahu na mawaziri wake wenye misimamo ya kufurutu ada hawana hoja zozote za kuhalalisha hatua zao, ambapo vyama vya upinzani vya utawala wa Kizayuni vinalichukulia baraza la mawaziri kuwa chanzo kikuu cha mgogoro unaokabili utawala huo.
Utawala haramu wa Kizayuni haujawahi kukabiliwa tena na hali kama hiyo, na kudhoofika kwake kiusalama na kijeshi katika vita na makundi ya mukawama kumepelekea kuporomoka kisiasa, kiuchumi na kiusalama kwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Netanyahu. Wakati huo huo, kipigo cha harakati ya Hizbullah ya Lebanon dhidi ya Israeli kimesababisha uharibifu mkubwa wa majengo na makazi ya watu na maeneo ya biashara na kuwajeruhi watu kadhaa katika mji mkuu wa Tel Aviv nchini Israel. Mashambulizi hayo yalilenga shabaha eneo la Naharia karibu na mji mkuu wa Tel Aviv, yaliyotokana na kuvurumishwa kwa mkururo wa roketi na ndege zisizo na rubani katika hatua iliyoahidiwa na Hizbullah ya kulipiza kisasi dhidi ya majeshi ya Kizayuni kushambulia makazi ya raia huko Beirut, mji mkuu wa Lebanon. Picha unayoishuhudia ni wafanyakazi wa huduma ya zimamoto wa eneo la Petah Tikva huko Tel Aviv wakihangaikia kuzima moto katika majengo yaliyoshambuliwa na kuwaka moto. Mashambulizi hayo yamefanywa baada ya jeshi la Israel kushambulia mji wa Beirut na kusababisha vifo vya makumi ya watu siku moja kabla Hizbullah kujibu kwa kutumia makombora na roketi zipatazo 250 na ndege zisizo na rubani. Wanamukawama wa Hizbullah wamesema walifanya mashambulizi ya mfululizo wa roketi kuelekea Israeli siku ya Jumapili, Novemba 24. Tamko la jeshi limeongeza kuwa nyumba kadhaa ziliharibiwa au kuteketea kabisa kwa moto wakati mashambulizi hayo yanayotajwa kuwa ni ya kisasi baada ya Israeli kufanya mashambulizi yaliyosababisha watu 29 kuuawa mjini Beirut huko Lebanon. Hatua hiyo ya Hizbullah ya kutekeleza mashambulizi kama hayo inatokana na ruhusa iliyotolewa na Uislamu ya kujibu shambulizi la adui asiyeheshimu sheria za vita kwa kufuata utaratibu wa namna anavyofanya adui, ili kufanya hivyo adui naye pia aweze kuhisi machungu anayowapeleka kwa wapinzani wake. Juu ya hilo, Qur'ani tukufu inasema, faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma a'tada alaykum wattaqullah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, anaye kushambulieni nanyi mshambulieni kwa kadri alivyokushambulieni, na mcheni Mwenyezi Mungu na jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Kadhalika katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, wajazau sayyi'atin sayyi'atu mithluha, na malipo ya ubaya ni ubaya vile vile unaolingana na ubaya uliofanywa. Katika aya nyingine katika sura ya 16 aya 126 Mwenyezi Mungu anasema, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, na mkilipiza kisasi basi lipeni sawa na vile mlivyoadhibiwa, na ikiwa mtasubiri basi hakika hivyo ni bora zaidi kwa wanaosubiri. Fa in sabartum fahuwa khairun lisabirin, na mkisubiri basi hiyo itakuwa ni bora kwa wale wanaosubiri. Aya hii inatoa ruhusa kwa watu walioshambuliwa kujibu mashambulizi bila kuzidisha kiwango cha wale waliokushambulieni, na inampa ruhusa aliyeshambuliwa kuweza kusubiri na kusamehe mashambulizi. Lakini Hizbullah na vikosi vya wanamukawama wa Kiislamu wanaopigania Falastini wameona kuwa wamesubiri kwa muda mrefu na hakukuwa na haja tena ya kuendelea kusubiri wakati wao wanaendelea kuuliwa. Basi na wao wameamua kuwapelekea mashambulizi mitaani ili waone ni kwa kiwango gani yanaumiza na kuleta machungu. Polisi nchini Israeli imesema maeneo kadhaa yameathiriwa na mashambulizi hayo kwenye eneo la Petah Tikva mashariki mwa Tel Aviv, na watu wanne wamepata majeraha. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, kundi la Hizbullah lilishambulia kwa kutumia roketi 250 ambapo nyingi zilizuiliwa. Kundi la Hizbullah ambalo awali liliapa kuyajibu mashambulizi ya Israeli lenyewe limesema lilirusha makombora katika kambi mbili za jeshi mjini Tel Aviv na katika eneo jirani la mji wa Tel Aviv. Hayo yanaendelea wakati mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell akiwa ziarani katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Katika ziara hiyo ambako amekutana na kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa muda wa Lebanon Najib Mikati, Borrell ametoa wito wa kuzishinikiza zaidi Israeli na kundi la Hizbullah kufikia makubaliano ya usitishaji vita. Amelalamikia kukwama kwa upatikanaji wa makubaliano hayo licha ya suluhisho kuonekana kukaribia kufikia mara kadhaa. Borrell amesema kuwa sijui ni kwa upande upi unakuwa kizuizi, lakini sidhani kama kuna kitu kinachoweza kuhalalisha vita kuendelea hata kwa siku moja zaidi. Sioni sababu ya kuhalalisha maumivu ya siku moja zaidi, na ninatumaini kwamba watu wasio na nia ya Amani na wanaoendeleza vita watawajibika kwa kile wanachokifanya. Mkuu wa sera za kigeni wa EU Joseph Borrell anaonekana akiwa na waziri mkuu wa muda wa Lebanon Najib Mikati katika picha ya pamoja wakati wakiendelea katika mazungumzo hayo. Yanajiri wakati balozi wa Israeli nchini Marekani Mike Herzog akisema kuwa huenda makubaliano ya kusitisha vita yakafikiwa ndani ya siku kadhaa. Balozi huyo ameambia redio ya jeshi la Israeli kuwa vipengele kadhaa vimesalia ili kuhitimisha suala hilo na kuwa makubaliano yoyote yanahitaji idhini ya serikali. Wakati huo huo, kituo cha habari cha Palestina kimetangaza kuwa watoto 17,400 wa Kipalestina wameuawa shahidi tangu yalipoanza mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka jana 2023. Kituo hicho cha habari kimeeleza katika ripoti yake kuwa kuuliwa shahidi watoto hao 17,400 wa Palestina na utawala wa Kizayuni kunaonyesha kuwa katika kila dakika 30 mtoto mmoja huuawa shahidi katika ukanda wa Gaza. Ripoti hiyo imeongeza kuwa kusema kuwa watoto 710 wa Palestina kati ya hao waliuawa shahidi walikuwa na umri wa chini ya mwaka mmoja, yaani walizaliwa vitani na waliuliwa shahidi katika vita. Ripoti ya kituo cha habari cha Palestina imeendelea kueleza kuwa watoto 1793 kati ya waliouawa shahidi walikuwa na umri wa mwaka mmoja hadi mitatu, 1205 walikuwa na umri wa miaka 4 hadi 5, 4205 walikuwa na umri wa miaka 6 hadi 12 na 3042 miongoni mwao walikuwa na miaka 13 hadi 17. Itakumbukwa kuwa kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya Palestina, tangu yalipoanza mashambulizi ya kinyama na mauaji ya kimbari yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka jana 2023, Wapalestina zaidi ya 42,235 wameuawa shahidi na 104,638 wamejeruhiwa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Wakati huo huo, Israeli inaonekana kuwa tayari kukubali mpango wa Marekani wa kusitisha mapigano kati yake na kundi la Hizbullah na hivyo kufungua njia ya kuvimaliza vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu. Picha unaishuhudia ni wanajeshi wa Lebanon wakishika doria wakati likiendelea zoezi la uokoaji baada ya shambulizi la anga la Israeli katika eneo la makazi ya raia. Mazayuni ambao hawana ubinadamu kwa makusudi kabisa wanalenga shabaha na mashambulizi yao katika kutimiza unyama wao katika makazi ya watu. Mkawama wa Lebanon, Hizbullah, waliingia vitani kuwaunga mkono ndugu zao wa Palestina huko Gaza na wameapa kuendelea na mapambano hadi pale Mazayuni watakapoacha kuwaua watu wa Gaza na wa Lebanon. Hayo yanaripotiwa wakati mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell akisema Israel haina sababu ya kulikataa pendekezo hilo la kusitisha mapigano. Vyanzo vinne vya ngazi ya juu vya Lebanon vimeliambia shirika la habari la Reuters kuwa mpango huo wa Marekani utatoa fursa ya kutolewa tangazo rasmi la kusitisha mapigano litakalotolewa na Rais wa Marekani Joe Biden na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Huko mjini Washington, msemaji wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya Marekani John Kirby alisema siku ya Jumatatu kuwa mpango huo wa kusitisha mapigano uko karibu kufikiwa, wakati ofisi ya rais wa Ufaransa ikieleza kuwa majadiliano kuhusu mpango wa kusitisha mapigano yamepiga hatua kubwa. Makubaliano hayo tayari yamepokewa na mikono miwili mjini Beirut baada ya naibu spika wa Lebanon kusema kwamba njia ni nyeupe kwa makubaliano hayo kutekelezwa, labda tu iwapo Benjamin Netanyahu atabadilisha misimamo yake. Hata hivyo, ofisi ya waziri mkuu huyo imekataa kutoa kauli kuhusu ripoti kwamba Israel na Lebanon zimekubaliana juu ya mapendekezo yaliyotolewa na Marekani ya kusitisha mapigano. Mpango huo unapendekeza wanajeshi wa Israel kuondoka kusini mwa Lebanon, huku wanajeshi wa Lebanon wakipelekwa katika eneo la mpakani ambalo linachukuliwa kuwa ngome ya Hizbullah ndani ya siku 60 zijazo. Hata hivyo, licha ya kuonekana dalili za kufikiwa kwa makubaliano hayo, hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mashambulizi baada ya Israel kufanya mashambulizi ya anga na kusababisha uharibifu katika maeneo ya kusini mwa Beiruti yanayothibitiwa na Hizbullah. Uharibifu katika maeneo mengi ya Lebanon yameweka wazi changamoto inayokodolewa macho na wa Lebanon ya kujenga upya makazi yao, huku zaidi watu milioni 1 wakipoteza makazi yao. Lebanon imesema takriban watu 3768 wameuawa nchini humo tangu Oktoba mwaka jana, wengi wao wakipoteza maisha wiki chache zilizopita. Na kwa upande wa Israeli, mamlaka imefahamisha kuwa wanajeshi 82 na raia 47 Tayari wameuliwa. Haya ndiyo yaliyopatikana katika yale yanayoendelea huko Mashariki ya Kati katika juhudi za kutafuta njia gani itumike kumaliza vita hivyo. Katika swala la kusitisha mapigano baina ya Israel na Hizbullah, kutatokea tatizo ambalo tumelizoea na tumelifahamu kutokana na mwenendo na misimamo ya makundi yanayopigania uhuru wa Palestine. Hizbullah waliingia katika mapigano ili kuitia wasiwasi utawala wa Kizayuni kuendelea na shughuli ya kuua watu katika ukanda wa Gaza. Hizbullah ilikuwa ikiishambulia Israel ili kuishughulisha utawala huo kwa nia ya kutaka kupunguza makali ya maangamizi ya Israel ndani ya Gaza kule Palestine. Sasa swala la kufanya makubaliano baina ya Hizbullah na Israel wamalize vita wasipigane, lakini Lebanon ama Hizbullah wasiipige Israel, na wakati huo huo Israel ikaendelea kupiga katika Gaza, swala hili halitoweza kukubalika na Hizbullah. Hizbullah mara zote wamekariri kutamka kuwa hawatoacha kuishambulia Israel isipokuwa watakapopata hakika kuwa Israel imeacha kuua watu Gaza. Kwa hiyo huenda haya masikilizano kama hayakuambatana sambamba na kusitisha vita katika Gaza, basi hayawezi kutekelezwa kwa upande wa Lebanon. Na swala la Israel kukubali kuonyesha dalili za kukubali kuwa wako tayari kumaliza vita na Hizbullah ni kutokana na kushindwa, kwa sababu Israel walitaka waingie Lebanon na walichukue eneo ambalo wataweka pale eneo la usalama na watafanya kwa hiyo ni buffer zone ambayo watu hawawezi kuingia, ili wapate kuwarejesha wazayuni waliokuwa wanakaa katika maeneo ya Palestina walioyapora na kujenga makazi ya walowezi wao ambao wamefukuzwa na Hizbullah. Sasa swala la kufanya kwamba wao waingie katika eneo hilo wameshindwa. Wamejaribu kupiga kwa nguvu zao zote, lakini wameshindwa. Wametuambia katika baadhi ya siku zilizopita kwamba wameshamaliza uwezo wote wa Hizbullah, wameshambulia maeneo yanakohifadhiwa hifadhi ya silaha ya Hizbullah wameyamaliza, lakini ni juzi tu Jumapili wamewapiga kwa makombora zaidi ya 250, baki ndege zisizokuwa na rubani, na wamechoma moto majumba kadhaa katika mji wa Tel Aviv. Watu kadhaa wameuliwa, majumba yameanguka, yamewaka moto, hali ya kuwa Netanyahu alishatangaza kuwa hawana kitu kingine chochote. Ni uwazi ni kwamba maelezo aliyotoa Netanyahu juu ya uwezo wa Hizbullah kufifia na kumalizika haupo. Na kiongozi mkuu wa Hizbullah Sheikh Naim Qasim alitangaza kwamba Hizbullah iko tayari kupambana na Israeli kwa vita vya muda mrefu. Kwa hiyo tutegemee kwamba huenda makubaliano hayo hayatoweza kuwa na mafanikio endapo hayatokuwa sambamba na kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba haya wanayoyaendea ni mambo mazuri, mambo ya kheri, kutafuta amani, kutafuta salama, kuzuia vita visiendelee, lakini iwe ni kwa sehemu zote mbili, Lebanon na Israel na Israel na Gaza. Ikitokea hivyo, basi vita vitamalizika, lakini kama haitokuwa hivyo, kwa pamoja vita vitakuwa bado vinaendelea na Hizbullah wataendelea kushiriki. Tusisahau kusoma Suratul Fil katika ibada zetu usiku na mchana bila kuchoka, kuwahimiza ndugu zetu na jamaa zetu, watoto zetu, majumbani mwetu, wake zetu, Waislamu mahala popote tunapokutana, ni lazima tujikumbushe kila mara kuwakumbuka ndugu zetu wa Palestine ambao wanateswa katika jambo la ukombozi wa Masjidul Aqsa ambao ni wajibu wa kila aliyekuwa Muislamu. Sasa ni jambo la fedheha na la aibu kwa Muislamu kujishughulisha na kuyapa umuhimu mambo mengine yasiyokuwa na nguvu. Hakuna jambo ambalo linaweza kuwa na thamani zaidi kuliko roho ya mwanadamu mmoja. Kumuua mtu mmoja, dhambi zake ni kama vile utahukumiwa kama umewaua binadamu wote duniani. Kumuua mtu mmoja tu ambaye hana hatia. Achilia mbali hawa watu malaki, maelfu kwa maelfu wameuliwa, lakini wewe bado tu unashughulikia na mambo yako na kadhalika. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu na tuwakumbuke ndugu zetu kwa kuwaombea dua ili amani ipatikane na dunia iwe ni mahala salama kwa ajili ya maisha ya binadamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.